Tuanze taarifa yetu ya habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekutana na makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mgombea urais wa Zanzibar Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad Ikulu jijini Dar es Salaam kujadili hali ya siasa inavyoendelea visiwani Zanzibar. Mazungumzo ya viongozi hao yamehudhuriwa pia na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na tupate taarifa zaidi.
Viongozi hawa kwa pamoja wamejadili hali ya kisiasa Zanzibar na wamefurahishwa na hali ya usalama na utulivu inayoendelea. Aidha, Rais Magufuli amewapongeza Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad na viongozi wote wanaoshiriki katika mazungumzo ya kuleta hali ya uelewano Zanzibar. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemhakikishia kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano itahakikisha kuwa amani na utulivu unaendelea kudumishwa visiwani Zanzibar.
Na ameeleza hatua wanazozichukua kule Zanzibar. Wamekuwa wakikutana na upande wa pili, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Shein, na amenieleza katika vikao vyao wameshakutana karibu mara 8 na mazungumzo yanaenda vizuri kwa undugu. Kwa hiyo na mimi nimewapongeza kwamba mazungumzo ya namna hiyo ya undugu yaendelee ili kulitafutia ufumbuzi swala la Zanzibar, kwa sababu undugu ni muhimu zaidi kuliko utengano.
Katika mazungumzo yetu tumebadilisha mawazo kuona tunafanya nini ili kupata ufumbuzi. Kwa hivyo tumekubaliana tuendelee kushirikiana kutafuta ufumbuzi ambao utaridhisha kila upande.
Wakati huo huo, Rais John Magufuli amemhakikishia mwakilishi mkazi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Dr. Tonia Kandiero kuwa serikali yake ya awamu ya tano itaendelea kushirikiana na benki hiyo katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Dr. Magufuli ameyasema hayo Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana na kufanya mazungumzo na mwakilishi huyo. Rais Magufuli ametoa wito kwa benki hiyo kupunguza michakato ya kuelekea katika utekelezaji wa miradi na badala yake ameshauri uwepo utaratibu wa haraka unaowezesha kuanza kwa miradi katika kipindi kifupi baada ya fedha kutolewa. Kwa upande wake, Dr. Tonia Kandiero, pamoja na kumpongeza Rais Magufuli kwa kuchaguliwa kwake kuwa rais wa awamu ya tano, amemhakikishia kuwa benki hiyo iko tayari kuendelea kushirikiana na Tanzania katika maendeleo kama ambavyo imekuwa ikifanya, na sasa imetenga dola bilioni 2.3 kufadhili miradi ya maendeleo. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amefanya mazungumzo na balozi wa Rwanda nchini Eugene Sagore Kayihura Ikulu jijini Dar es Salaam, akiahidi serikali yake kuendelea kushirikiana na Rwanda ili wananchi wa nchi zote mbili wanufaike kimaendeleo. Akiwasilisha salamu za pongezi kutoka kwa Rais Paul Kagame wa Rwanda, Balozi Kayihura amesema Rais Kagame amefurahishwa na hatua ambazo Rais Magufuli anazichukua hasa katika usimamizi na utendaji kazi wa bandari. Amemhakikishia kuwa Rwanda iko tayari kushirikiana na Tanzania hasa kuitumia bandari ya Dar es Salaam ambayo hupitisha asilimia zaidi ya 70 ya mizigo ya Rwanda.